Saa hii ni saa ya kutukumbusha, ni saa ya kusema nasi kwa sababu ya upendo wako, maana neno lako limesema upende hata mmoja apotee, unataka wote tuifikie toba. Kwa maana hiyo Mungu wetu, saa hii na dakika hii, karibu Baba useme nasi. Mtumwa wako mpakwa mafuta wako anapokwenda kunena mahali hapa, Roho Mtakatifu muongoze, Roho Mtakatifu ukadhihirishe yale mashauri unayopenda kuyanena kwa kila mmoja mmoja, ukafunue hata hali na ukaseme kwa namna ya pekee kwa kila mmoja mmoja, hata kama Bwana asema kwa jumla, lakini we utasema nasi kila mmoja mmoja, ili makusudi yako yapate kutambulika, yapate pia kuvuriwa, yapate kukumbushwa katika akili na fahamu na mioyo yetu, ili tuyatende yatupasayo mbele zako, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen. Ya wapendwa, ni wakati mzuri sana. Nikombe usiseme na mtu mwingine. Ukiona nakusemesha mwambie niache, hata kumsikia Mungu ananena. Na saa hii kwa heshima kabisa nimlete mpakwa mafuta wa Bwana aweze kuleta neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kuwapa pole wafiwa, ndugu jamaa na marafiki wote ambao tumejumuika mahali hapa. Mungu awatie nguvu watu wa Mungu. Amen. Kwenye kipindi kama hiki, faraja ya pekee ya kweli huwa inatoka kwenye maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kawaida kifo hakizoeleki. Katika umri huu ambao sio mkubwa sana ambao Mungu amenipa kuishi na miaka ambayo nimekuwa mchungaji, sijawahi kuona sehemu yote ambapo nimehudhuria msiba na kuwakuta watu wako wana furaha, wawe ni watoto, wawe ni vijana, wawe ni wazee. Sijawahi kukuta eneo hilo hata moja. Kila mahali ambako tunakwenda nakuta watu wamehuzunika. Hata wale wazee ambao wameshiba siku na wameona misiba mingi isiyokuwa na idadi, bado kila mara unapotokea msiba huwa ni jambo jipya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kufa sio asili yetu. Mungu hakumuumba mwanadamu afe. Kifo kilikuja kama matokeo ya anguko la mwanadamu. Mungu wetu alipomuumba Adamu, akamweka pale bustanini, akampa maelekezo, au kwa lugha nyingine, na ambayo ndio nimeipa kichwa cha somo ambalo tutakumbushana mchana wa leo. Mungu akafanya agano na Adamu. Na agano ni mkataba au ni patano kati ya pande mbili, na kila upande unakuwa na wajibu wake wa kutekeleza ili agano hilo liendelee kusimama na liendelee kuwa hai. Upande mmoja ukikiuka masharti au maelekezo ya mkataba, agano lile linakuwa limevunjika. Mungu akampa Adamu utaratibu wa kufanya, akampa maelekezo ya kufanya, na miongoni mwa vitu ambavyo alimpa akamwambia, nimeandaa bustani yote hii na miti maelfu ya miti ambayo nimeweka na kuruhusu kula kila mti ambao ungependa kula, isipokuwa mti mmoja tu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo usile, kwa sababu kila utakuwa umevunja agano, na mojawapo ya matokeo ni kwamba hakika mtakufa. Adamu akasema sawa mzee. Siku zikapita, Mungu akampa na mke, akaendelea kuishi kwenye bustani. Baadaye nyoka akaingia, tunafahamu hiyo habari, pitia kwa mama. Mama akala lile tunda, akapelekea mme wake, naye pia akala. Kwa najiuliza kweli kwamba miti maelfu ya matunda yote ambayo tunayajua Mungu alikuwa ameweka kwenye bustani, akamzuia kamti kamoja tu, lakini bado na kenyewe akala. Wanadamu mara nyingi Kile utakachomruhusu huwa hajali sana, huwa anavutiwa na kile alichozuiwa, kwamba kuna nini huko, kwa nini tunazuiwa? Anataka aonje na huko, na matokeo yake inakuwa ni kwa hasara ya maisha yake mwenyewe. Miti maelfu, kila kitu anacho, kale kamoja tu. Hujawahi kuona kuna mtu ni tajiri sana na ana hela nyingi sana, lakini anadhulumu mshahara wa binti wa ndani. Hata kale kahela kadogo ka binti wa ndani na kenyewe anakapitia. Miti mingi kula yote, huu mmoja tu niachie, akala mpaka na huo. Mahali fulani nikasikia kesi Makago wa stendi wanasema, yani yule jamaa leo tunamzukia, yani leo atatuelewa sina kina nani. Tajiri mkubwa, wamepakua semi nzima wale watu kubeba migongoni, marobota sijui kilo 100 100, wako hoi. Anawanyima 5,000 5,000 tu. Lakini ukiangalia na akaunti NMB, CRDB wapi, ni kitu ambacho tumekirithi kwa baba yetu Adamu. Lakini sisi tunakikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Adamu akavunja agano. Mungu akasema, mheshimiwa, kwa nini umekula? Akasema, mzee, yule mke uliyenipa ndo ameniponza. Mara nyingi wanaume huwa tunapenda kweli kusakizia wanawake. Mfano rahisi ni huu hapa. Mtoto akiwa mzuri ni wa kwangu, akiwa mbovu litoto lako. Anakuwa wa mama hapo hapo. Jiangalia tu kama mtoto kama ni kadogo, kakiwa kamevaa vizuri, baba anakabeba jigi jigi, akijisaidia tu, nye, hebu njoo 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 mchukue huyo. Haikuanza leo, ilianzia kwa Adamu. Yesu asifiwe. Adamu anasema, Mungu, nilipokuwa bachelor uliona nashughulika na ule mti? Sasa umenipa wife ndo kaniponza, maliza na yule mke uliyemleta wewe mwenyewe. Mungu naye anamgeukia mwanamke, na wewe mama naye amekopi kwa mzee wake, sio mimi, nyoka. Mungu akatoa laana hapo akasema, sasa mtakufa, we mwanaume utakula kwa jasho. Wazee tunapambana na hali zetu leo, kuna mtu alivunja agano. Mara nyingi nimewambia wanaume huwa hatuna ujanja, ni kupambana kweli na hali zetu, vinginevyo huna pa kuchomokea. Niliwaambia kanisani juzi hapo kwamba bora hata kina mama akikata tamaa, yeye ana option B. Nini? Nimekata tamaa, kwa hiyo bora tu niolewe. Aseme mwanaume, nani atakuoa ndugu yangu? Ni option moja tu, pambana na hali yako. Wanaompenda Yesu wampe makofi mazuri sana. Na akamwambia mama, sasa leo, kuanzia leo utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo mayowe yote ya kule leba, kuna mtu alivunja agano. Kuna mtu alivunja agano. Kuna madhara makubwa sana kuvunja agano na Mungu wako aliyekuumba. Pale mwanzoni unapovunja ni kama zuri. Unajua nyoka alipokuwa anamshawishi yule mwanamke hakumwendea kwa kitu kibaya. Shetani huwa haji na mapembe yake, anakuja kwa kitu kizuri, ila ndani yake kuna sumu. Akamwambia Mungu aliwaambia msile miti yote. Alituambia tule yote kasoro yule pale. Nyoka akamwambia mwanamke, Mungu alijua mkila mtafunguka macho, mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo nini? Hamtakuwa tena chini ya Mungu. Mwanamke alipoangalia ule mti, jambo la kwanza, wapendeza macho. Hakuna dhambi yenye sura mbaya, dhambi zote zinapendeza macho. Jambo la pili, watamanika kwa maarifa, ndani yake kuna maarifa. Jambo la tatu, wafaa kwa chakula. Sifa zote tatu nzuri sana, lakini ndani yake kuna mauti. Sijui kama una uwezo wa kupima kila maamuzi unayoyafanya, faida zake na hasara yake. Unaweza kuona faida nyingi, lakini kuna hasara moja mbaya ambayo itaharibu mpaka ukoo wako wote na damu yote utakayoizaa. Adamu alipovunja hiyo moja, mpaka leo hii jua kali, tunakula kwa jasho, wanazaa kwa makelele, hali ya hewa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alivunja agano miaka maelfu iliyopita, tunakula matunda yake leo. Mama, baba, usipokaa sawasawa, kuna mambo utayafanya leo yataathiri mpaka watoto wa wajukuu wako. Mungu na atusaidie sana. Bwana mmoja alinijia baada ya ibada pale Kahama, nilifundisha somo hili kwa sehemu ya hiki ambacho nakiongea. Kaniambia, Pastor, naomba nikuone nyumbani tuongee. Umeongea kitu ambacho kinahusu maisha yangu. Nikakaa naye pale nyumbani, nikamwambia nipe historia yako. Yeye amemaliza chuo kikuu na alikuwa anafanya masters, mtumishi wa serikali. Akaniambia kwetu tumezaliwa watoto kadhaa. Kaka yangu mkubwa alikuwa na biashara yake nzuri, amefilisika, sasa hivi ni mlevi, analala kwenye mtaro. Aliyefuata na yeye alikuwa na kazi fulani, kapoteza kazi, sasa hivi ni mlevi, analala kwenye mtaro. Wote wameharibikiwa.
Alafu ndo akaja na kwake. Na mimi pia nilikuwa na biashara na nyumba yangu na mke wangu na watoto wangu. Nimeenda chuoni kufanya masters huku nyuma, familia ni kuugua kila siku, hospitali kila siku, mpaka duka likafilisika. Tumeuza na nyumba kwa madeni, nimerudi kupanga chumba kimoja. Anasema alipokuwa amerudi nyumbani kumsimulia baba yake hali iliyomkuta, baba yake mzazi akaanza kulia machozi. Baba, unalia nini? Akamwambia, ngoja mwanangu nikupe historia. Kwenye tumbo la baba yao walizaliwa wanne, na akawepo watano ambaye alizaliwa na mama wa nje. Baba yao, babu yake sasa alipofariki, kwa taratibu ya kabila hilo, mtoto wa nje haruhusiwi kurithi. Kwa hiyo waligawiwa ng'ombe hao wote hao wanne, huyu mwingine alibaki kama alivyo. Hao wanne wakasikia huzuni kwamba huyu ni ndugu yetu, ni damu ya baba yetu, hebu tumpe angalau kidogo. Akamchangia ng'ombe wachache angalau atoe mahari. Yule bwana akachukua wale ng'ombe akapeleka kwa mganga wa kienyeji. Akasema, kwa sababu alinitenga na mimi natoa hawa ng'ombe kafara, hakuna ambaye atafanikiwa kwenye familia hiyo mpaka watoto wao. Agano likafungwa, ng'ombe akachinjwa, damu ikamwagika. Baba yake na yule kijana anasema, baba yako mkubwa aliishi maskini, baba yako mdogo fulani na fulani, na mimi maisha yangu unayaona, na nimeanza kuona hiyo inafuatilia sasa mpaka na watoto wangu. Kaka yako fulani sinaona analala mitaroni, kaka yako fulani sinaona jinsi alivyo, imekupata na wewe mtoto wangu. Sina namna ya kujitoa. Mtu alishafunga agano, alishaga kufa, na yale mapepo yanafuatilia damu ya ukoo ule. Akaniambia, mchungaji, umefundisha hili somo limenigusa sana, naomba uniombee. Kuna kitu kifuani kimekaa, ni kama kuna chuma ndani ya kifua, miaka 7. Nilikuwa nafikiri ni hali ya kawaida, lakini nafikiri ni haya mapepo. Nikamwambia piga magoti hapo. Unajua kwa kawaida muhtasari wa kikao huwa unavunjwa na muhtasari, agano huwa linavunjwa na agano. Nikamtambulisha kwa agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Una uwezo wa kusema amina yenye afya? Nikasema moto! Kifua kilijaa kama tairi imejazwa upepo. Mwanaume alikuwa mkubwa, aliingia chini ya meza, tukashughulika naye. Vunja zile roho chafu, yale mapepo yakatoka. Kile kifua kiliisha kama vile tubu ambayo imetobolewa. Ndani ya miaka 7 ananiambia kwa mara ya kwanza nasikia wepesi kwenye mwili wangu. Mungu amemfungua. Ninavyoongea sasa hivi maisha yake yameanza kupanda. Tumevunja lile agano kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana unapita kwenye shida fulani. Tumekutanika hapa kutoa faraja, lakini ndugu yetu ameshatangulia, ameshafika huko mbele, ambako na sisi tukijipanga vizuri tutafika siku moja. Lakini ili tuweze kufika, napenda nikualike wewe ambaye bado hujafanya agano na Yesu Kristo, mchana wa leo tafakari, ufanye maamuzi sahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Makabila ya Kiafrika wengi, hata na wazungu, tena wazungu ndo wachawi kuliko hata Waafrika. Iko hivi, usipokuwa A utakuwa B. Kuna falme mbili tu, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Na kila ufalme ili uweze kutembea nao vizuri unahitaji agano, unahitaji patano na ufalme ule. Na Biblia imeweka wazi, hakuna agano pasipo damu kumwagika. Kuna wakati fulani kwenye Biblia Elia akaona nchi inaenda vibaya. Mtumishi wa Mungu akaenda kwenye vyombo vya habari akatangaza, hakuna mvua kunyesha mpaka nitakapoongea. Wakafikiri utani. Miaka 3.5 hakuna mvua. Baadaye akajitokeza baada ya kuwa ameshanyooka, maana njaa imepiga kuanzia ikulu mpaka kijijini. Akamwambia Mheshimiwa Rais, nikusanyie watu wote mlimani nizungumze nao. Taifa zima la Israeli mlimani, manabii wa Baali wako hapa na maagano yao, na Elia nabii wa Mungu yuko hapa na agano lake. Maagano mawili yamesimama. Na Elia akawauliza watu wote pale, kama Mungu ndiye Bwana wenu leo mseme, na kama Baali ndiye Mungu leo mseme. Biblia inasema wakakaa kimya, hawana majibu. Elia akasema, natoa mtihani, na Mungu atakayejibu mtihani huo, huye ndiye Mungu atakayefuatwa. Haleluya. Sema tunachinja ng'ombe wawili. Wataanza hao jamaa, maana walikuwa manabii wa Baali 400 na 450 wa Ashera manabii 850.
Nyie mko wengi, mtaanza chinja ng'ombe mmoja, weka juu ya madhabahu na hakuna kuwasha moto. Mungu wa kweli awashe moto mwenyewe. Jamani, tunamtumikia Mungu ambaye hahitaji kutetewa, huwa anajitetea mwenyewe. Nisikie amina yenye afya. Haleluya. Wakaanza hao jamaa, Biblia inasema tangia asubuhi mpaka alasiri. Walipoona damu ya ng'ombe haijamleta Mungu wao. Unajua hata waganga huwa wanatofautiana level. Ukienda kwa mganga akakuomba njiwa, huyo kachoka. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mbona umeshtuka, umepeleka njiwa nini? Bwana Yesu na asifiwe. Mganga mwingine akikuomba kuku, huyo amepanda kidogo kuliko njiwa, kwa sababu damu ya kuku na ya njiwa, ya kuku ina thamani kidogo. Mwingine akikuomba mbuzi, basi yuko juu ya hao wengine wadogo wadogo. Mwingine akikuomba ng'ombe, basi naye yuko juu ya hao wadogo wadogo. Alafu kuna wale waliokubuhu wanakuomba damu ya mama yako au ya mtoto wako. Kuna watu hapa mnanikodolea macho tu hapo na mpango wa kutoa mtoto wako. Mimi nasema huna haja ya kuua mwanao, iko damu ya Yesu Kristo inatosha. Hebu nisikie amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hebu mshike mkono jirani yako muulize bado upo? Wale jamaa wakatundika yule ng'ombe juu ya madhabahu, wakaanza kuita Baali. Ita Baali wapi? Afu Elia alikuwa wala hana pressure, anaambia mwiteni, inawezekana Mungu wenu amelala. Kuna miungu wengine wanalala, lakini Mungu wetu sisi hasinzii wala hachoki wala hazimii. Nisikie amina yenye afya. Kuna tafsiri moja ndio iliweka vibaya kweli, ikasema mwiteni zaidi, inawezekana yuko uani. Ukiwa na Yesu unakuwa jeuri sana kwa mapepo. Unakuwa kifua mbele kwa wachawi. Hata wale wachawi walioko hapo wanajiunga mkono kwa sababu kuna irizi zinazimika sasa hivi. Ukiona jirani yako kashtuka ujue anako. Tumpe Yesu makofi mazuri mchana wa leo. Wale jamaa walipoona damu ya ng'ombe haimleti Baali, wakaamua kujikatakata miili yao. Unajua hawakujikatakata kwa sababu walikuwa wanasikia furaha. Waliona damu ya ng'ombe haijaleta Baali, tutoe damu zetu. Ukienda kwa mganga akikuchanja chale huwa anahakikisha mpaka damu itoke. Isipotoka anazamisha wembe mpaka damu itoke. Kwa nini damu itoke? Yaani unakuwa umetoa damu yako kuwa agano. Kama damu ya agano kati yako wewe na mapepo ya yule mganga. Yakupe unachotaka, lakini damu yako ni mali yao. Na yatafuatilia hiyo damu hata utakapozaa watoto wana damu yako, bado yale mapepo yatawafuatilia. Hujawahi kuona kuna ukoo fulani unasema usiende kuoa pale unakufaga haraka. Kuna laana inayotokana na agano fulani ambalo wazazi wao walifanya huko nyuma. Hujawahi kuona unaugua ovyo ovyo, unaenda kwa mganga na kuambia wazee wamekasirika. Wazee gani? Mimi hata siwajui. Mimi nimezaliwa mjini, nimesomea mjini, wazee wa wapi? Kuna kizazi cha nne huko nyuma walifanya agano, wale mapepo wanafuatilia ile damu. Nyie mnaopeleka watoto wenu na wake zenu kwa waganga wa kienyeji, tafadhali sana, mnaenda kuzua balaa. Na waganga hawana adabu. Ukipeleka mke wako lazima, haleluya, lazima akusaidie majukumu. Wanaume oye! Ukiona mwanaume mwenzako amejitengeneza inamuhusu. Wanaume oga apige kelele. Elia akamwambia, basi Mungu wenu hajaleta, wacha na mimi niite wa kwangu. Akaweka pale, akamwambia mimina na maji pipa 12, kisha akasema Mungu wa mbinguni na ijulikane leo. Hebu sema amina yenye afya. Na ijulikane leo. Moto ukashuka ukalamba ile sadaka, watu wote wakaanguka chini wakasema Jehova ndiye Bwana. Nikupe wito wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako mchana wa leo, fanya maamuzi sahihi. Na kama kuna maagano uliingizwa yanaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Jamaa mmoja akaenda kwa mganga anataka utajiri, akamwambia kwenye kona ile pale kuna mpera, asubuhi nenda kanichumie pera uniletee. Na kisha unapata mali. Akasema pera tu, eti pera. Saa 12 ameenda kwenye mti. Kweli pera ile hapo limeiva. Anapeleka mkono namna hii, pera likageuka kuwa kichwa cha binti yake. Jamaa akafanya brrr. Akarudisha tena mkono pera. Kupeleka hivi binti yake. Akaita fulani, be. Akasema mwanangu achumwi mtu hapa yani.
Mama mmoja alikuja kanisani kwangu pale tumuombee. Akasema alikuwa na dini yake, siwezi nikaisema hapa. Na alikuwa na baba yake ambaye alikuwa amejiunga kwenye chama cha washirikina. Baadaye baba yake akafa, zile roho zikawa zinamfuatilia. Baba yake mdogo naye ni mganga. Akamwambia njoo nikuague. Badala ya kumwagua ndo akamtoa kafara. Ameingia pale kijijini, ametengenezwa mle ndani, alitoka mbio uchi wa mnyama, anapiga kelele. Wanakijiji wakasema, mzee, tulimuona anaingia mzima, ametoka hivyo, tunajua ni wewe. Usipotegua tunapiga moto nyumba yako. Kwa alichokifanya alitegua tu, akili ikarudi, lakini vingine vyote vimefungwa. Na akawa kila siku anamtembelea, anafanya naye tendo la ndoa, baba mdogo. Akakimbilia Kahama, bado hali inamsumbua. Zunguka kwa waganga wa kwanza, wa pili. Ile nyumba aliyofikia kuna mshirika wangu akamwambia njoo kanisani. Wapi? Usinibabaishe, sitaki. Unajua hujabanwa tu. Amefika kwa mganga wa nne, mganga akamwambia aliyekufunga ni mwanaume, hakuna wa kukufungua. Nifanye nini sasa? Akamwambia nenda kanisani. Nilijua mtasema amina. Sema amina yenye afya. Mganga wa kienyeji akichemka huwa anakata rufaa kupeleka kwa daktari wa rufaa anaitwa Yesu Kristo. Mama akaja hapo, ameshuhudiwa na mganga wa kienyeji. Nyie mnaenda kwa waganga wanawasumbua bure, wanakula hela yenu bure. Njooni kanisani. Njooni kwa Yesu Kristo. Kamwambia yule mama, inua mikono yako juu. Tukaita moto. Mtu mmoja aseme moto. Nguvu ya Mungu ilipiga, baba yake akaanza kuongea mle ndani. Huyu ni mwanangu. Kaambia, aha, wewe na yeye wote mliumbwa na Mungu, na Mungu ndiye baba wa kweli. Wewe umeshindwa kutimiza majukumu yako, umemtoa kafara na kung'oa leo ndani ya huo mwili. Nikamwambia, wewe ni nani? Nikamwambia niangalie, sikuoni. Nikasema vizuri sana. Kwani unioni? Ninaona mwanga mkali. Na mimi nikasema wow, ingawa ni mweusi kumbe nang'aa. Asiye na wivu aseme amina. Unajua ukiwa na Yesu bwana unakuwa na jeuri fulani hivi. Pepo unaweza kumwambia chuchumaa, ruka kichulachula, piga kwata, kimbia. Kuna mwingine anasema, hey, nikirudi leo mama mwenye nyumba atanikoma. Anavyonitesa. Tukanyofoa wale wadudu, kavunja lile agano aliloingizwa, tukaita damu ya Yesu ikamtakasa yule mama. Mpaka leo ninapoongea yuko huru kabisa. Amen. Dada mmoja mtumishi wa serikali akaomba binti wa kazi. Mnapotafuta mabinti wa kazi jamani, mjipange. Mmechukia? Na hapa tu tahadhari. Washirikina sasa hivi wameamua kupitia kuzingia familia kupitia mabinti wa kazi. Lakini ukiwa na Yesu, akija humo ndani agano litavunjika na yeye atabadilika. Kama huna Yesu, kichurachura utakiona. Ni bora ukimbilie kwa Yesu leo. Mwingine anasema nitaenda kwa mganga wangu. Mganga na mchawi ni wale wale. Akikuloga ni mchawi, akikutibu ni mganga. Kuna mganga mmoja aliokoka akaja kunisimulia, pastor, ambaye sisi tunakulaga hela za watu balaa. Tunaingia kwenye mji, tega majini njia panda yanawavaa watu, alafu anaelekezwa kuja kwangu, ananipa hela, anatoa majini wangu ambao mimi mwenyewe niliwaweka. Na anaambia ili uwe mteja wake mzuri, anakurushia majini leo, wanakushika kichwa. Kichwa, unaenda kwa mganga, anayanyofua yale kichwani. Anakuachia moja la mgongoni. Baada ya miezi miwili mgongo unashika. Ukirudi anakuuliza, kichwa kilirudi? Hamna mzee. Kama kichwa ambavyo tulikikomesha na mgongo tunakomesha. Anaondoa mgongoni, anaweka kiunoni. Baada ya mwezi kiuno, ukija kwake tena anakuambia, kwani kichwa kilirudi? Hamna. Mgongo hamna. Na hii tunaiondoa. Yaani anaendelea kukufanya yani kamradi fulani kazuri. Kuna mtu mmoja amenuna kweli na hisi ameshaliwa yani. Wanaompenda Yesu waseme amina. Msiba wa leo umekuwa mzuri sana. Navunja biashara za washirikina na waganga mahali hapa. Tunamuinua Yesu aliye hai. Nasema tunamuinua Yesu aliye hai. Wale wanaompenda Yesu waseme amina yenye afya. Haleluya. Huyu dada ana kazi yake nzuri na muda mwingi masafari, warsha nini, sasa watoto wake nyumbani. Akamwambia tafuteni binti wa kazi, kakaja bwana, kumbe kashirikina. Akashangaa tu watoto wake na watoto wa jirani ambao wanashinda pale nyumbani hawataki kula chakula kabisa, lakini wananenepa. Sasa siku moja akawa amekafokea, kukafokea ndipo kakaamua kutoa dozi kubwa ambayo ndio ilipelekea mpaka kesi ifike kwangu. Kakaanza kubeba wale watoto kanawapeleka huko uchawini.
Lisha nyama za watu, ndio maana hawataki kula chakula nyumbani. Wameshiba nyama za watu, hasa msoso nyumbani hawataki. Wananenepa tu, kumbe minofu ya watu. Mama anashangaa, hawakondi, hawasikii njaa, ila afya nzuri kabisa, kumbe wanakula minofu ya watu. Alipokafokea akaamua kumkomesha na yeye. Alikuwa kila akirudi nyumbani anapenda juice. Niletee juice, analetewa yeye, anaona ni juice ya parachichi mixer na mengo, kumbe ni damu za watu. Alikuja kusema pale nyumbani kwangu kwamba nimekunywesha damu dada, yani miaka yote hapa. Kwa sababu uliniuzi. Raundi ya mwisho kalienda na wenzake kama watatu hospitali pale Kahama, wakawa wamelazwa kwenye wodi, wamejifanya wanaumwa, wako wodini pale. Nesi mmoja aliyeokoka kaangalia akasema, wewe unaumwa wewe? Ambia utaniambia vizuri asubuhi. Akakabana chemba, niambie ukweli, wewe unaumwa wewe? Sema hamna, nieleze. Akasema sisi tuko watatu, wenzangu wameenda, ila mimi ndo nilishtukia. Wote tunakuja wodini tunajifanya tunaumwa. Usiku wote waliotundikiwa damu tunakunywa sisi. Hujawahi kuona wale watu ambao wanasema haitundikiwa damu, lakini akapimwa tena hamna damu, sio imepitiliza wapi? Haijapitiliza wapi? Kuna mtu amejipimia. Mwambie jirani yako, aisee, leo namgeukia Yesu. Wanaonifuatilia waseme amina. Ambao bado wana ratiba ya kunisikiliza waseme amina. Ndio kukabeba kukaleta sana na yule dada na jirani yake. Endelea kukodoa macho, mchungaji sina hamu. Baba nisaidie. Nikasema leo unatuita majina yote. Zamani kuna walokole kama vile washamba. Kuokoka ndo habari ya mjini ndugu yangu. Mimi nakueleza yani, hutaki kuokoka, jiandae kwa danadana za shetani. Kuna watu jua likizama tu huna hamu. Unalala umekaa unakodoa macho hivi. Sisi tunakuja na leo, Mungu wangu we. Unapata pressure ya nini mtoto wa kike? Mpe Yesu maisha yako ulale. Hebu sema amina iliyoshiba. Kuokoka ndo habari ya mjini. Aliyenielewa aseme amina iliyojaa. Nikakwambia binti, nani alikupa hii? Baba yangu yeye, toka kwa babu, baadaye wakanipenda mimi. Kamefungwa kwenye mikono, wamewekeza kwenye joints za mikono na kwenye miguu. Tulipovurumua ile mapepo, wanaume 6 hawakuweza kumshika yule mtoto. Lakini alikuwa anaruka anaenda juu tunaye, tunamtungua huko huko juu, akienda chini tunaye, mpaka tukavunja ile laana. Kama sema nimechimbia chupa ina maji ya maiti kwenye mlango wa nyumba ya mama, nimeweka na wapi, kwenda kufukua chupa zote zile, na binti akawa huru na familia ikawa huru. Nisikie amina iliyoshiba. Jamani, nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Kuna mtu mmoja anasema tangia ameanza kuongea tu story hajasoma hata maandiko. Ngoja nisome. Luka 22:19 na 20. Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mtu mmoja aseme agano jipya. Mtu mwingine aseme agano jipya. Ukishapata agano jipya, la kale limejifuta. Ukipata gari mpya, ya zamani inakaa huko kwa ajili ya kuendea shamba na kukatia manyasi ya ng'ombe. Mpya ndio ambayo inakuwa kwenye chati. Haleluya. Ya, na kwa wale ambao hamjaokoka, ukipata mchepuko mpya wa zamani unakosa matumizi. Nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie, mbona naongea habari zako sana leo? Alafu wale wanaompenda Yesu, hebu wampe makofi yenye afya. Mungu alinijalia kabla sijaokoka nimekulia maisha ya kihuni tu, kazunguka huko vurugu sekondari, wapi wapi, kila sehemu. Kenda kwa mganga mmoja kwenda kunitengeneza. Waganga na wachukia. Mungu anasema mpende adui yako, lakini mimi waganga yani hawana ladha kabisa kwangu. Amenipeleka kwenye makaburi usiku, nizungusha hapo, sina nguo ndugu yangu, huwezi amini yani. Rivers. Wamechomeka udi huku kwenye pande nne za kaburi. Wahenga, kijana wenu nimemleta soko mabaya. Mimi kunajiuliza, alipokuwa hai huyu jamaa kunisaidia, leo kafa ndo namuomba msaada. Huoni kwamba ni kama kiini macho fulani hivi?
Tukamaliza hapo tukaondoka, akanipeleka njia panda, akavunja chungu hapo. Watu hamna kusalimiana, ni kimya kimya tu. Kanipeleka mlimani, weka kwenye kichuguu, tokosha maji kwenye chungu na majani yake humo, maji ya moto akinipiga nayo yanakuwa ya baridi ghafla, anasema sio mganga super. Chanja chale mwili mzima ndugu yangu, napigwa wembe yani huna hamu, damu zinavuja, wakajaa wadudu fulani pale chini. Akasema nikiwa nafanya kazi wakajaa wadudu, una bahati sana. Nikasema hey, watanitambua leo. Nilikuwa nataka kuingia jeshi. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa katili rafiki yangu, usinione hivi. Nilikuwa katili kweli. Nilikuwa sicheki. Nicheke nini, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Haleluya. Siku moja tumekaa na familia yetu nyumbani pale tunaongea, nikacheka. Yaani ile kucheka, yani ikasababisha na wengine wacheke. Kwa nini? Ah, leo amecheka bwana. Amecheka. Nilikuwa napenda niende jeshini, alafu niende mpaka niwe komando. Yaani mimi hamu yangu ilikuwa tu nini, kupiga risasi, yani utumbo umeruka, piu, safi. Piga ya kichwa kichwa. Sasa nikamwambia mganga nataka niende jeshini, akaniambia utaenda afu utapanda vyeo sio kawaida. Kani alikula kuku wangu mnene, afu mimi sina hela wakati nakula maembe mabichi. Yaani jamaa akachukua tu filigisi akaichoma akaisigina pale, yale majivu kanipakapaka, kuku anakula na mke wake hivi. Hata kunikaribisha hamna. Waganga Mungu anawaona. Nikaenda kwenye interview ya jeshi, ndugu yangu, nikawa wa mwisho. Aise, nikasema nahamisha toka jeshi la mwilini najiunga na jeshi la rohoni. Naenda kuvurumusha mapepo balaa. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Piga kelele kwa Yesu Kristo aliye hai. Nilipoingia agano la damu ya Yesu Kristo, mpaka leo hii sijajuta. Nasema mpaka leo hii sijajuta. Ninaishi kwa amani chini ya jua. Ninalala, ninalindwa. Sema amina yenye afya. Na kwa taarifa watu wale wachawi ambao mko hapa, karibuni, niko pale mahali, mnitembelee muone kama hujawakuta asubuhi hapo. Nacheka kwa hasira, njoo tuone. Ha! Mwingine anasema huu msiba wa leo. Hatuna wasiwasi, marehemu ametangulia kwa Baba, tutamkuta, tunatiana moyo sisi tuliobaki hapa duniani. Amen. Nilikuwa nafanya mkutano wa Injili Mbeya, dada mmoja akahudhuria siku 4, dada mmoja imepanda alafu imejaa. Kuna wanawake wamejaa ndugu yangu, mpaka ukimwangalia ameweza kumwambia shikamoo blaza, yaani kavimba. Piga injili siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, baada ya mkutano akanijia. Yuko serious. Mchungaji, na shida na wewe. Nikasema leo amenikuta, lakini kabla sijaokoka nilikuwa ni mgomvi. Huyu akileta zake nakumbushia. Alafu anatiwa moyo kweli na Mungu. Aliumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinishinda nguvu na kupiga jiwe. Tukaenda naye ofisini. Nikamwambia, nipe habari zako binti. Akaniambia, mimi unavyoniona hapa nilishaingia kwenye agano. Baba yangu alikuwa asema baba wengine asiona adabu. Alikuwa kwenye chama cha washirikina. Sasa wamekula watoto wa wengine, ikafika zamu yake kutoa kafara. Wakasema tunataka utupe na wewe. Akasema nawapa fulani. Akasema kawaida yetu unatupa unayempenda kuliko wote. Akasema binti yangu siwezi kumtoa. Akasema tunakula wewe. Alichokifanya yule baba, alimwambia binti yake, mimi nitakufa lakini wewe utabaki, ila nakuachia mikoba yangu. Na ulinzi ambao nakuachia, aliua nyoka, akamchana, akachukua ule uti wa mgongo, akatoa pingili mbili akazitoboa, akaweka kwenye uzi, akamfungia kiunoni. Mfupa mmoja wa nyoka huku, mfupa mwingine huku. Akamwambia huu ndio ulinzi wako. Yule binti ananiambia nilikuwa nikilala usiku ikifika saa 8 nageuka kuwa nyoka wa kijani. Ninatoka naenda porini nacheza na nyoka wenzangu mpaka alfajiri narudi nyumbani. Na alikuwa na nguvu balaa. Anasema alikuwa akiona mtu anaua nyoka watapigana mpaka kesho, maana aliona ni jamii yake. Ameolewa na wanaume wanne, wanamuacha. Sio kwa sababu walikuwa wanamtesa, yeye ndo alikuwa anawatesa. Alikuwa anawadundaje? Kuna wanaume wamekaa hapo wanapigwa na wake zao sio polepole. Anasema mchungaji, umeongea maisha yangu na mimi nitamleta waifu muombee. Anasema mchungaji, maisha haya yamenichosha. Waulize wote wanaoenda kwa waganga hawana amani.
Hawana furaha, ni maisha ya mateso, ni maisha ya kujuta, maisha ya mauzauza, maisha ya ndoto mbaya. Hawana amani, kwa sababu atakupaje amani wakati yeye mwenyewe hana? Anayetoa amani ni mfalme wa amani, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndo anatoa amani ya kweli. Nisikie amina mahali hapa. Nasema nisikie amina mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Kigoma nimeona niwatie moyo kwa maneno hayo. Tukumbushane kwa maneno hayo.